Make us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Haya, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga haya.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Haya,
Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angela Kairuki amelitaka baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo kuhakikisha kuwa linapitia hoja za mkaguzi wa ndani pamoja na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG za nyuma zilizofungwa ili zisijirudie na kutengeneza hoja mpya.
tujiunge, kazi tujiunge tujiunge, kujitenga
Kairuki amesema hayo leo hii alipokuwa akizindua kikao cha baraza la wafanyakazi kikao cha 31 cha Wizara ya Maliasili na Utalii jijini Arusha.
Majukumu kwa 2023 2024, na ni imani yangu kama tulivyoelekeza kwenye hoja zile za ukaguzi tutazipitia ilivyo vema na kuhakikisha hatutengenezi hoja mpya. Lakini imani yangu pia taasisi nazo zitakuwa na vikao na wafanyakazi wao au wawakilishi wa wafanyakazi ili kuhakikisha tunaenda pamoja kama wizara. Lakini kubwa, mpango kazi. Mpango kazi wa utekelezaji wa bajeti ya 2024/25, ni imani yangu hatutasubiri Julai. Tutakapomaliza tu mwisho wa mwezi bajeti yetu, basi mpango kazi uandaliwe mapema ili tunapoanza mwaka mpya wa fedha pasiwe na kulegalega katika utekelezaji. Lakini kipekee ni washukuru sana uongozi unaomaliza muda wake wa baraza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya katika kipindi chenu cha uongozi, na nipongeze kwa wale ambao watapata nafasi katika baraza letu hili, na ni imani yangu wataweza kuwawakilisha wafanyakazi wengine vema katika baraza letu hili la wafanyakazi. Kupitia hadhara hii, nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza na kuwakumbusha wote jukumu kubwa ambalo mnalo la kuwasemea wafanyakazi wenzenu. Wizara ya Maliasili na Utalii ina wafanyakazi wengi na ina taasisi nyingi sana, lakini nyinyi ndio mnaowakilisha hao. Sasa kila mara mnapokutanika ni lazima nyinyi wenyewe mjitafakari. Je, mnawatendea haki wale mnaowawakilisha katika kikao hiki muhimu, au mnakuja tu kutick box kwamba siku mbili mlikaa kikao cha baraza la 31? Kwa ni lazima muone mnao wajibu mkubwa wa kuwawakilisha inavyopaswa kama wawakilishi, na mnajua nafasi ya mwakilishi huwa ni nini. Unapoitwa mwakilishi siku zote una majukumu, una wajibu, kweli una haki, lakini pia na wale ambao unawawakilisha wana haki zaidi kupitia kwa wewe mwakilishi wao. Kwa hiyo ni vema mwawakilishe vema na kuwasemea vema katika mambo ya msingi, lakini kubwa zaidi staha. Huwa mimi ndo nasisitiza sana hapo. Unaweza ukawa na hoja lakini ukaifikisha bila jazba, ukaijenga vizuri kwa heshima, kwa staha, na bado ikafika na ikaweza kutekelezwa vizuri. Lakini la pili, uwazi kadri inavyowezekana, na nyinyi wenyewe pia kurudisha mrejesho kwa wale ambao mnawakilisha. Ni imani yangu kupitia kikao hiki mtaweza kuimarisha mahusiano bora, lakini pia mtaendelea kuona namna gani tunaongeza tija pamoja na ufanisi. Ni imani yangu mtatumia fursa hii vizuri mlioipata kuweza kuibua pia masuala ya kisera na masuala mengine ya kiutendaji yanayohusu uendelezaji wa sekta yetu ya maliasili na utalii, wakati huo huo mkizingatia haki na ustawi wa maslahi ya wafanyakazi. Katibu mkuu ameeleza hapa haki zingine na ustawi ambavyo namna ambavyo amekuwa tukiendelea kufuatilia. Ni imani yangu changamoto nyingi zimeweza kutatuliwa, na kwa zile ambazo zimebaki, basi naamini mtapata nafasi ya kuweza kuzijadili, lakini pia kuweza kuzitatua. Hivyo basi ni imani yangu kila mmoja ataweza kushiriki kwa uhuru na uwazi.
Kuweza kutoa maoni, ushauri na mapendekezo, na naamini mtaweza kukubaliana namna nzuri na bora mnayoweza kuyafanyia kazi. Na ni kwa msingi huo niombe kila mmoja aweze kutumia kikamilifu kutoa hoja kama nilivyosema, bila woga, ili kuweza kuiendeleza wizara yetu. Lakini sambamba na hayo, maoni na ushauri pia nje ya masuala ya wafanyakazi, kwa yale ambayo mtaona kama sekta ni vema tuyaboreshe vizuri zaidi, pia hata katika uongozi ni vema tuendelee kushauriana ili tuweze kuijenga wizara yetu kikamilifu. Ndugu zangu wajumbe wa baraza na mwenyekiti, wote mnafahamu mchango mkubwa na jukumu kubwa ambalo tumepewa kama wizara, na ni lazima tuweze kulitendea haki. Mheshimiwa Rais ametukasimu madaraka haya, lakini na nyinyi pia mmekasimiwa madaraka hayo kama watumishi, kila mmoja kwa nafasi yake. Ni vema tutumie nafasi tulizonazo vizuri kwa ajili ya kuwa na ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Ni vema tuendelee kujipanga vema, kuona ni kwa namna gani tunapunguza changamoto, malalamiko, migogoro, lakini kuifanyia kazi changamoto hizo kwa wakati. Na hapa namaanisha pia changamoto zinazogusa wananchi, wanajamii. Kuna ya kwetu, lakini wakati huo huo tuna wajibu wa kuangalia utekelezaji wa bajeti na mpango kazi tulionao na majukumu yetu. Kwa ni vema nako tuende tukayaangalie vema na kuhakikisha tunayatekeleza ipasavyo kwa ukamilifu wake, kwa kuzingatia ahadi tulizozitoa. Tuliahidi mwaka 2023/24 tutatekeleza vipi majukumu yetu. Kila mmoja anajua muundo unavyoelekeza, majukumu yenu mnayajua katika idara zenu na taasisi mnazoziongoza na vitengo. Ni vema tukayasimamie ipasavyo. Lakini kubwa zaidi pia umoja na mshikamano mnapotekeleza majukumu yenu, uwazi, kuepuka majungu, maana hayo ndio yanayoleta mifarakano mingi katika sehemu za kazi. Na mengine ukiweka uwazi, hata hayo majungu yanakuwa pia hayapati nafasi, kwa sababu kila mtu anajua kinachoendelea. Ukiweka kwa uwazi, kama hata ni kioski kimekuja kidogo, si mnagawana hapo kwa uwazi, si ndio? Sasa hivi tuna jukumu hili kwa mwezi huu, tufanye nini? Sije ikatokea inaonekana ni huyo huyo tu ndio safari, ni huyo huyo tu yeye ndio anayepewa kazi, idara zingine hazifanyi kazi, vitengo vingine havifanyi kazi. Kila mmoja amekuja kuweza kuonyesha kipaji chake, na ndio maana walipata ajira kati ya Watanzania wale wachache, ili aweze kuja kutumika na kuweza kuonyesha utaalamu wake. Kwa kubwa zaidi nasisitiza sana uwazi, uwazi katika mipango, katika maeneo yenu ya kazi na idara na vitengo, lakini pia kadri inavyowezekana uwazi hata katika kugawana rasilimali, uwazi katika kugawana fursa, lakini pia na wale viongozi nao waweze kuona namna gani wanawajenga wengine na kuweza pia kuwasaidia. Ziko fursa nyingi, mfano za masomo, ukienda Wizara ya Elimu, ukienda Wizara ya Mambo ya Nje, ukienda Ofisi ya Rais Utumishi, lakini pia katika balozi mbalimbali za nje zilizoko Tanzania. Zipo wakuu wa vitengo na idara, kaziulizeni, kazi tafuteni. Sio yote yatategemea bajeti kutoka wizarani, yako mengine yatategemea tu incidental kutoka wizarani, lakini kuna mengine unamwambia mtu hayuko kwenye mpango wa mafunzo, kumbe ungeweza ukapata fursa zingine kupitia balozi mbalimbali, kupitia Wizara ya Elimu, scholarship zingine labda zinarudi hazina waombaji, au utumishi au Wizara ya Mambo ya Nje, wakati kumbe wewe wala hata hujaziulizia na zipo na zingeweza zikanufaisha watu wetu kutoka wizarani. Kwa hiyo kubwa, wakuu wa vitengo, wakuu wa idara na nyinyi wenyewe muweze kuwa proactive, lakini na nyinyi wenyewe kama watumishi wawakilishi katika baraza muwe proactive kuweza kuuliza na kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kitaaluma, kuweza kujijenga zaidi katika kazi, kujijengea uzoefu zaidi, lakini pia kama wawakilishi Kuweza kuwasaidia watumishi wengine ili nao waweze kupata fursa na kuweza kushirikishwa vizuri zaidi. Lakini eneo lingine tuendelee kuangalia pia hata katika masuala ya kiutumishi, haswa vyeo. Tuendelee kujiridhisha kama kweli kila mmoja yuko katika cheo anachostahili. Kama wako ambao wako nyuma kidogo wamepitwa, yako masuala ya kimserereko Darham, si ndio? Na haswa hapa inawezekana wizarani tukawa vizuri, inawezekana, si ndio? Au inawezekana kuna wengine labda wamepitiwa, tukajiridhishe kwenye tange vizuri, tukaangalie na ikama na kwenye hili wakuu wa taasisi ananiangalia NCT pale na wengine. Simaanishi kwamba kwako ndo hawako vizuri, unamaanisha wote, si ndio? Wakuu wa taasisi kila mmoja tujiweke katika nafasi za watumishi. Inawezekana kuna wengine wala wao hujakusudia, labda pia mkuu wako wa idara ya utawala wala hajajali au naye kajisahau, lakini usipofuatilia ndio yamepita hayo, unakuwa tayari ushamkwaza mtumishi mwingine kwa muda mrefu sana katika stahiki zake, na wengine wanajikuta wanafika mpaka wanakaribia kustaafu au hata amestaafu, bado ana haki zake mbalimbali za kiutawala na rasilimali watu, ana haki zake mbalimbali za kifedha na nyinginezo, anajikuta hajazipata. Kwenye hili tafadhali sana, tafadhali sana Darham, tufanye HR audit kwa sisi wenyewe hapa, tushirikiane vizuri na tume yetu ya utumishi wa umma kuangalia hapa wenyewe sisi tukoje, alafu tuangalie taasisi zetu zikoje, kuhakikisha kila mmoja yuko katika nafasi ile anayoistahiki. Lakini eneo lingine ambalo ningependa tuwekeane msisitizo, swala zima la kuzingatia sheria, kanuni, miongozo, maadili, kujali, lakini na utu. Na nipende kwa mara nyingine tena kuendelea kukumbushana nanyi tunapoendelea kufanya mabadiliko ya kiutendaji, tuendelee pia bado kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi na tija katika kuipeleka sekta yetu ya maliasili na utalii mbele. Ni imani yangu na ni imani yetu kama viongozi kwamba mtaendelea kuwajibika ipasavyo na kusimamia majukumu yenu vizuri zaidi. Kwa ni imani yangu nyinyi wenyewe lazima mjifanyie personal reflection, mjifanyie tafakuri binafsi. Kila wiki we mwenyewe umechangia nini? Unaona katika mchango wako kwenye wizara, katika idara yako, katika taasisi yako, umeweka kitu gani kipya katika kufanya kazi? Lakini kama kuna jambo unaona pia hulielewi, wala si dhambi kuuliza. Hata ukienda mpaka katibu mkuu, hata kwangu ikibidi, uliza kama kuna kitu unaona hujakielewa. Ni bora anayeuliza kuliko ambaye anaamua kuchelewesha maamuzi au hafanyi au anayakosea, alafu baadaye uje ulaumiwe. Kwa hiyo tuendelee kujifunza zaidi, lakini tuendelee kushauriana, lakini na nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wala usione aibu. Panapobidi kuweza kujifunza kwa mwingine, unaweza kuona nitaonekana labda mimi sijui. Tuko wote katika kusaidiana, tuko wote katika boti moja, tuko wote katika timu moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu, tunatimiza malengo ya wizara yetu, lakini kubwa, matarajio makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayo katika utekelezaji wa wizara yetu.
Baraza la awali lilimaliza muda wake mwezi Machi na lilihudumu kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka huu. Kwa tunawapongeza sana na kuwashukuru kwa mchango wao. Makofi kwao. Na baraza hili jipya, Mheshimiwa mgeni rasmi, litadumu kwa miaka mingine mitatu kwa mujibu wa kanuni na sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma, na nafikiri pia nao tuwatakia heri wanapoanza majukumu yao leo. Makofi kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni wa siku mbili na wajumbe wa baraza watapata fursa ya kupitia utekelezaji wa bajeti Ya mwaka jana kwa sababu iliwasilishwa, kama ambavyo pia watapokea highlights za bajeti ijayo ya mwaka 24/25. Lakini ya kipindi cha baraza lililomaliza muda wake, management iliweka jitihada mbalimbali kutatua changamoto za wafanyakazi. Kwa hiyo pia baraza hili litapata taarifa ya utendaji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa fupi tu, wizara hii tuko vizuri.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.